Yo, yo, ni matumaini yangu umzima wa afya wewe mwanafamilia wa Together Online. Kama ilivyokuwa kawaida, kazi yangu kubwa ni kukusogezea stori zote ambazo zinazidi kutrend kwenye kurasa mbalimbali za Instagram za masuperstars. Na siku ya leo nimekuletea stori inayomhusu mwanamitindo Rich Mitindo. As we all know, bwana Rich Mitindo this time around yupo kwenye mahusiano mazito pamoja na Jacqueline WOLPER, na hivi karibuni wanaenda kufunga ndoa na purukushani za hapa na pale, maana wanazidi kusambaza kadi zao za ndoa kwa kutumia farasi, ambayo hiki ni kitu ambacho wengi hatujawahi kukitarajia wala kukishuhudia kwa msanii yoyote alivyokuwa akitangaza ndoa yake. Lakini kwa Jacqueline WOLPER pamoja na Rich Mitindo imekuwa tofauti kidogo. Farasi ndio anatembea kuweza kufanikisha zoezi hili la kugawa kadi kwa waalikwa tofauti tofauti. Lakini sio kesi, mimi leo nimekuletea story ya Rich wa Mitindo na uko kwenye Snapchat story yake. Bwana Rich wa Mitindo kupitia Snap story yake ameweza kuposti na akaposti picha yupo yeye na mwenza wake ambaye ni bibi harusi mtarajiwa Jacqueline WOLPER, na akaweza kuandika caption hii. Akaandika kwamba sina mganga mie wa kunipa kiburi, sina kilinge mie, najua kitanda kuifanya shughuli. Akaweka na emoji za love pamoja na kucheka fulani hivi. Watu wengi tukawa tunajiuliza maana hapa anamaanisha nini? Kwamba sina mganga mie wa kunipa kiburi, sina kilinge mie, najua kitanda cha kunipa shughuli. Kwamba Rich wa Mitindo anajisifia kwamba yuko vizuri kitandani, kwamba Rich wa Mitindo anajisifia yuko kwamba alikuwa na maana gani? Kiukweli kwa upande wangu baada ya kuona iko kitu niliweza kucheka sana. As we all know, bwana Rich wa Mitindo pamoja na Jacqueline WOLPER wamekuwa na mahusiano ya muda mrefu sana, ambao hayo mahusiano yameweza kusababisha kuweza kupata watoto wawili. Ameweza kupata mtoto wa kiume pamoja na mtoto wa kike wa hivi karibuni. Na hivi karibuni tu mtoto wa pili iliweza kufanyika 40 yake, na watu mbalimbali waliweza kumpa pongezi Jacqueline WOLPER. Lakini Jacqueline WOLPER ana tabia ya kuficha mambo yake, na kama tunavyokumbuka kwamba mtoto wa pili mpaka inakuja kutokea kwamba kuonyesha kwamba ana mtoto ilitumia muda kidogo, na watu wote tuliweza kushtuka, tuliweza tu kushtukia kwenye 40 yake kwamba anamtoa mtoto na shughuli inafanyika hivyo. Lakini ye mwenyewe kuonyesha kwamba kipindi cha ujauzito wake ana ujauzito ana nini, kiukweli WOLPER aliweza kuficha. Lakini vivyo hivyo imekuja kutokea hata katika ndoa, chini chini tu watu tunaona kadi zimeanza kusambazwa hapa na pale, farasi anatumika kutembeza kadi. Watu tunajiuliza, Jacqueline WOLPER na Rich Mitindo wameamua kufunga ndoa. Baada ya kuzaa watoto wawili kweli wameamua kufunga ndoa na vitu kama hizo. Lakini wao kwa wao mpaka kuja kuthibitisha kwamba ni ndoa, kutoa kauli kwamba wanaenda kufunga ndoa na vitu kama hivyo, hawakuthibitisha kabisa, ila wameacha vitendo vyao vifanye kazi. Yes, kwa hiyo Rich Mitindo bwana anatudhihirishia kwamba mambo ya mganga bwana, yeye kaacha mambo ya mganga, lakini ameacha kitanda kionyeshe shughuli yake. As we all know kwamba masuperstar this time around bwana wamekuwa wakifunga ndoa kwa kasi. Tumeona Official Nandy pamoja na Billnass ameweza kufunga ndoa hivi karibuni, lakini pia Petit Mane wa Kuache pamoja na Official Dodo wameweza kulimaliza la kwao, lakini hivi sasa tunasubiri ndoa ya Rich Mitindo pamoja na Jacqueline WOLPER. Watu wote sasa hivi macho yetu yapo kwao. Masupastar sasa hivi wameibuka. Ilikuwa upepo wa mimba bwana, masupastars wengi tukaona wanabeba mimba wanajifungua. Hilo nalo likapita. Sasa hivi masupastars hawajataka kukaa. Masupastars wameamua kuja na swala zima la ndoa, I say. Na tutegemee ndoa nyingi nyingi nyingi, ukiacha hii na Rich Mitindo na pamoja na Jacqueline WOLPER, kuna ndoa nyingi nyingi zitakuja kuibuka. Jacqueline WOLPER pamoja na Rich wa Mitindo wamekuwa na mahusiano ya siri. Mimi nakumbuka Jacqueline Wolper hata kipindi yupo kwenye mahusiano na Harmonize, lakini baada ya mahusiano yao kuvunjika, Jacqueline Wolper aliweza kureveal au aliweza kusema kwamba wana mahusiano ya muda mrefu sana. Hata kipindi bado yuko na ex wake, yeye alikuwa na mahusiano, kwa kwamba zile routes za kwenda China kufanya business, za kwenda kuchukua mizigo, za kwenda kufanya hivi hapa na pale, yeye kumbe alikuwa pia anapata nafasi ya kukutana na mwenza wake. I say, if wewe unaweza kweli. Lakini Jacqueline Wolper aliweza kuweza, lakini pia Rich wa Mitindo na uvumilivu wake. Sasa sijajua plans zao au ndicho hiki ambacho sisi tunakuja kujionea sasa hivi au imekaaje, lakini sijajua hasa plans zao mpaka wao kukubaliana kufanya hivyo, kwamba Jacqueline Wolper na Rich wa Mitindo kuwa na mahusiano ya siri, kuwa na mahusiano fulani hivi, yani kana kwamba Rich wa Mitindo yeye anaendelea kupiga mitikasi yake China, lakini Jacqueline Wolper huku Tanzania yuko na Harmonize, lakini akimisi mwenza wake anapanda gari anaenda China moja kwa moja. Lakini mahusiano hayo hayo yaliyokuwepo kati ya Jacqueline Wolper pamoja na Rich wa Mitindo ndiyo haya sasa hivi tunayaona yamezaa matunda, yale asili yamezaa matunda mpaka kuwa na watoto wawili, lakini mpaka sasa kuelekea ndoa. Una comment gani wewe mdau na mfuatiliaji wa Together Online? Usipite bila kulike na kucomment hii issue nzima ya Rich wa Mitindo kuweza kuposti kwenye snap story yake ya kwamba yeye hana mganga wa kumpa kiburi, lakini kitanda kinaifanya shughuli. Wewe una mtazamo gani juu ya comment, juu ya snap story, juu ya caption hii kwenye snap story ya Rich wa Mitindo? Usisite kuweka comment, lakini pia kulike na kushare story hii. Lakini pia usisahau kusubscribe our YouTube channel ili kuweza kuwa notified katika kila event inayokujia kwenye channel yako. Nikutakie siku njema. Asante.